Singapore inajiandaa kutekeleza hukumu ya kifo dhidi ya mwanamke kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 20. Watetezi wa haki za binadamu wanasema raia wa Singapore Saridewi Djamani mwenye umri wa miaka 45 alipatikana na hatia ya kusafirisha gramu 30 za dawa za kulevya aina ya heroin mnamo mwaka 2018. Atakuwa mfungwa wa pili wa dawa za kulevya kunyonga ndani ya siku 3 baada ya raia mwenzake wa Singapore Muhammad Aziz bin Hussein wa 15 tangu Machi mwaka 2022. Singapore ina baadhi ya sheria kali zaidi ya kupambana na dawa za kulevya ambazo inasema ni muhimu kulinda jamii. Aziz alipatikana na hatia ya kusafirisha gramu 50 za heroin. Chini ya sheria ya Singapore, hukumu ya kifo inaweza kutumika kwa usafirishaji wa zaidi ya gramu 15 ya heroin na zaidi ya gramu 500 ya bangi. Ofisi kuu ya madawa ya kulevya Singapore CNB ilisema Aziz alipewa utaratibu kamili na kwamba rufaa yake dhidi ya kukutwa na hatia na hukumu ilitupiliwa mbali mwaka 2018. Mnamo Aprili, raia mwingine wa Singapore Thangaraja Suppiah aliuawa kwa kusafirisha kilo 1 ya bangi ambayo hakuwahi kuigusa. Mamlaka zinasema aliratibu uuzaji huo kupitia simu ya rununu. CNB ilikataa kutoa maoni kuhusu kesi ya Saridewi Djamani alipowasiliana na BBC. Bilionea wa Uingereza Richard Branson amekosoa tena Singapore kwa kunyongwa kwake, akisema hukumu ya kifo sio kizuizi dhidi ya uhalifu. Walanguzi wadogo wa dawa za kulevya wanahitaji usaidizi, kwani wengi wao hudhulumiwa kutokana na hali zao, Bwana Branson alisema kwenye Twitter, akiongeza kuwa bado haijachelewa kukomesha kunyongwa kwa Saridewi Djamani. Alisema yeye ni mmoja wa wanawake wawili wanaosubiri kunyongwa nchini Singapore, kulingana na Transformative Justice Collective, kikundi cha kutetea haki za binadamu chenye makao yake nchini Singapore. Atakuwa mwanamke wa kwanza kunyonga na jimbo hilo tangu Msusi Yen Mai Woin mwaka 2004. Kundi hilo lilisema Yen pia alipatikana na hatia ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.